Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Paula pamoja na Marioo, Paula pamoja na Marioo, ambapo leo wameweza bwana kuitikisa mitandao ya kijamii kwa kuposti video pamoja na picha zao mbalimbali ambazo zinaonyesha kipindi kile ambapo huyu Paula alikuwa na ujauzito. Naona bwana. Kwa hiyo watu wanasema kwamba hizi picha zimepostiwa sasa hivi na hawa watu kwa sababu tayari Paula kashajifungua. Hizi picha ni za kuwaraghai watu kwamba bwana Paula bado ako na ujauzito, lakini tayari kashajifungua. Naona bwana. Na hapa baada ya kuwa sasa wameposti video, wamekuja hapa na kuposti picha mbalimbali ambazo zinawaonesha bwana wakiwa Marioo by the way akiwa na Paula kipindi Paula ako na huo ujauzito wake. Unaona bwana, wamejaribu kweli kuficha na mpaka wamefanikisha. So hapa amekuja tu na kusema kwamba is it a boy? Is it a boy or a girl? Akaweka emoji kama ya kuziba kamacho, kuziba jicho moja, alafu akasema a girl B boy. Hebu niambieni kwenye comment section. Huyu akaja akasema kwamba bora Kajala kapata mchumba. Akaja akasema kwamba kwani tayari jamani. Lamata akaja akaweka emoji ya kunyosha mikono juu na love. W kaja akaweka emoji ya love. Anajita Doreth Caroline akaja akaweka akasema kwamba is a boy. Na mapozi akaweka emoji ya love. Huyu akaja akasema kwamba haukuwa muda sahihi Paula kubeba mimba. Haukuwa muda sahihi Paula kubeba mimba. Akaja akasema why between my interview you are passing around. Maana yake huyu ameongea ile kauli ya TID. Huyu akaja akasema da, sasa hivi Kajala sio tena mama, ni bibi. Akaja akasema we bwana, sahihi Konde angelikuwa babu kama wasingeachana. Huyu akaja akasema kuna ubaya gani? Kwanza ndo vizuri, bibi analipa tena, kapendeza hatari, yani bibi mwenye mvuto Tanzania nzima. Akaja akasema mbona Diamond Platnumz ana mjukuu kwa Baba Levo, why not Kajala? Akaja akasema sasa Diamond kamzaa Baba Levo. Akaja akasema acha ujinga wewe, kwa sababu kwamba tena ni sex baby, zingatia neno sex baby. Akaja akasema raha kuona vizazi vyako vyote ukiwa hai na nguvu, sawa kwamba Mungu amjalie aone vitukuu na alee kabisa, kwa sababu kwamba sana tu hawajui tu kuna raha yake kuitwa bibi na bado ukawa unalipa. Huyu akaja akasema kwamba mnashangaa hiyo, kuna mdada alizaa na miaka 13, mtoto wa kike mtoto kufika miaka 15 form 2 ana mimba around 31 tayari akaitwa bibi. Huyu akaja akasema kwa hiyo Harmonize angetoa hit song ya bibi wa makamo eti. Akaja akasema kwamba hapo tayari is it kwamba hapo tayari is it sio it's. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kijana hujaacha tu bado makasiriko. Yakaja akasema Paula mimi hadi alini bloko. Kwa sababu kwamba acheni usenge jamani. Yakaja akasema kwamba hadi the same salt. Sasa kwamba I guess inafaa kuwa is it. Yakaja akasema nilikuwa naitafuta hii comment. Kwa sababu kwamba akijifungua atasema is it a boy or girl? Huyu akaja akasema pia kwamba angeandika it's bado ingekuwa sawa. Anasema kwamba it's ina maana kwamba it's ina maana ya it is. Yakaja akasema pia kwamba nifundishe Kiingereza kaka. Yakaja akasema pia kwamba ukiona hivi basi jua kashazaa huyo. Yakaja akasema sikupingi damu yangu. Kwa sababu kwamba hawaeleweki, huyu si alikuwa anamposti mtoto huyo. Huyu akaja akasema kitambo sana, hii ni TBT ya leo ni Thursday. Yakaja akasema bado hajazaa. Yakaja akasema kwamba sasa wewe Mwajuma ni chokonoe. Anasema muige Paula ulie kuliko huyo mtoto. Yakaja akasema pia kwamba yani acha tu mama, kwamba yani acha tu mama. Mdada mmoja nilimcheki anahojiwa, anaulizwa inspirational model wako ni nani? Akasema ni Paula.
Sasa ukimwangalia yeye na huyo Paula, oh my God, ni tatizo aisee. Sasa pia kwamba ila ma celebrity wanafanyaga watu wengi sana wanatamani maisha ya kuigiza mpaka maisha yani. Sasa kwamba especially wadada, Mungu atusaidie kwa kweli. Huyu akaja akasema kwamba Omari hapo umecheza kama Aziz Ki mzee. Huyu akaja akasema sana tu baba mkwe producer, kazi zinamalizwa na familia. Yakaja akasema kama unapenda hii kapu ya Marioo na Paula like hapa. Yakaja akasema pia kwamba kabisa huyu mtoto ameteseka sana kuona mambo makubwa akiwa kama mtoto. Sasa kwamba sijui huyu Kajala ataambia nini watu alo. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo walifanya mapenzi. Yakaja akasema hapana. Yakaja akasema pia kwamba na Kajala anajua kabisa mwanaye alifanya mapenzi. Yakaja akasema kwamba nani kwamba na kelele za Mwijaku zote zile awe girl. Anasema kwamba huyu ni boy bwana, tusemeni ukweli. Yakaja akasema pia kwamba akiwa wa kike utapita naye kaka mkafumanie. Anasema kwamba Marioo akiwa na mchepuko wakati Paula akiwa analea. Yakaja akasema pia kwamba jamani, natamani mtoto kwamba natamani mtoto da, ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Yakaja akasema kwamba tutazaa tu. Yakaja akasema kwamba nitafute DM nikupe mimba. Yakaja akasema pia kwamba huu mwaka hauishi inshallah. Yakaja akasema pia kwamba Mungu akufanyie wepesi utapata mtoto. Kwa sababu kwamba baby boy huyo ni director Joan. Yakaja akasema congratulations my brother, it's a boy. Yakaja akasema who is this guy? Yakaja akasema Paula na Marioo waichafua Insta. Kwa sababu kwamba kama unamkubali Paula na Marioo basi like hapa. Yakaja akasema it's a boy. Naona bwana.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.